Siku nyingine kupitia Global TV Online, mimi ni Kisa Daniel nikutangazia moja kwa moja kutoka Sengerema huku jijini Mwanza, ambapo hii leo tumefika huku kwa ajili ya kuzungumza na wananchi, lakini pia nimekutana na mfanyabiashara Vunja Bei Shija ambaye yeye amekuwa akifanya biashara tofauti tofauti, anauza vyombo imara kabisa, vyombo vya matumizi ya ndani, lakini sambamba na vifaa vya umeme. Namuona Shija yuko hapa katika hospitali ya wilaya ya Sengerema. Sasa nataka kujua watu waliojaa nje hii wanamsubiri yeye au ni kitu kingine. Habari Shija?
Salama kabisa, habari ya leo?
Salama. Leo unatarajia kufanya kitu gani?
Leo kama kawaida yangu, leo nimekuja kutoa zawadi hapa kwenye hospitali ya Sengerema kwa pongeza serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitawapatia zawadi ya watumishi unaoona wako standby kwa ajili ya kunisubiria mimi, ndio nataka nianze kuwagawia.
Naona pia umeshika mashine ya EFD. Huwa pia unazingatia sana masuala ya kodi.
Masuala ya kodi nazingatia kwa sababu unapouza lazima utoe risiti. Umenielewa? Unapomuuzia mteja lazima utoe risiti. Na unapolipa kodi lazima utoe risiti, na rais wetu amesema unapouza, unaponunua dai risiti. Kwa hiyo lazima mimi niwe na mashine kama alivyosema mheshimiwa kwamba mtu anaponunua adai risiti, mtu unapomuuzia umpe risiti. Ndio.
Tusipoteze muda sana, na bila shaka wafanyakazi wanakusubiri kwa hamu. Kuache uende basi, tutazungumza mara baada ya kumaliza zoezi hili.
Haya, hamna shida, nashukuru.
Kila la heri.
Asante sana. Naomba niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Naomba nijitambulishe kwa kifupi sana kwa sababu muda umetuacha. Mimi kwa jina naitwa Vunja Bei, nina duka linaitwa Mobile Shop, ni duka linalotembea. Sisi duka letu tunafanya kitu kimoja. Tunaipongeza awamu ya 5 kwa kutoa zawadi kwa watumishi. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa kumuunga rais wetu Magufuli kwa kazi nzuri anazofanya, na tukaona kwamba sisi kama Vunja Bei tuwape zawadi watumishi wa kwenye mahospitali kwa sababu mnajituma sana, mnafanya kazi nzuri. Ongeleni sana. Ongeleni sana. Lakini kabla sijawapa zawadi, japo zawadi yangu sio kubwa sana, lakini naamini zawadi ni zawadi. Nitatoa kwanza zawadi kwa ajili ya matumizi ya hospitali. Nina chupa hapa ambazo zinakaa na chai masaa 24. Kwa hiyo nitamkabidhi katibu wa hospitali. Yeye atazigawa kwenye maodi. Atajua apeleke odi gani na odi gani. Hizi ni chupa mnaziona? Naomba nikukabidhi katibu. Lete zingine. Hii ni hospitali kubwa sana. Najua hii ni hospitali kubwa. Kwa hiyo nitatoa hizi chupa kwa ajili ya matumizi ya hospitali. Zinakuwa nafikiri odi 8 zitafanya nani? Asante, kushukuru. Lakini pia nitaanza na katibu kumpongeza kwa kazi nzuri. Nitampatia zawadi japo sio kubwa sana, lakini naamini zawadi ni zawadi. Ninaomba katibu nimpatie jiko la gesi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Ngoja nikupe la kioo katibu. Mpe la kioo katibu. Leta hilo jiko. Katibu, naomba nikupe hili la kioo. Hili unapanguza tu hivi. Naomba nikupe zawadi. Naomba jiko lingine la kioo. Changamka. Ile nitampatia matroni kwa ajili ya kwenda nyumbani. Hiyo nani?
Nipe blender ya chuma. Nimpe mhasibu au anakunywa juisi. Blender ya chuma hiyo. Shika vizuri itanyomfoka hivi. Hii ni blender. Hii ni blender kwa ajili ya juisi. Ina vichwa viwili ya kusagia vitu vigumu na vilaini. Kwa hiyo hapa mhasibu atakuwa anatumia kwa ajili ya juisi. Naomba mhasibu nikukabidhi. Hiyo ni zawadi yako mhasibu. Kiongozi mwingine anayofuata hapa?
Mganga mkuu yuko theater.
Mganga mkuu. Sawa. Ngoja. Ninaomba kwanza unipe hizo, subiri kidogo. Hizo. Lete hiyo kubwa. Lete na hiyo. Lete na hiyo. Sasa hii kwa sababu mnafanya kazi nzuri, hii itakuwa ya mganga mkuu. Atakuwa anakula akitenga chakula na kiona kabisa chakula. Au mnasemaje? Hii ni ya mganga mkuu, mtakuja mpatie.
Leta kwa huku.
Sasa nitaomba, nimetoa kwa mfano hizo chupa kwa ajili ya matumizi ya hospitali. Hata nyinyi mtatumia chai humo watumishi. Au mnasemaje? Lakini sasa ninaomba ngalawa watumishi, kila mtumishi apate chochote.
Kwa jina naitwa Saigura Ngaserian, ni katibu hospitali. Tumepokea zawadi hizi leo kwa niaba ya watumishi wa Sengerema hospitali. Itakuwa chachu kwa ajili ya motisha hospitali. Kama hospitali hatuwezi kufanya haya kwa kutoa zawadi kubwa kama hii kwa watumishi wote. Hivyo msaada wa kampuni ya Vunja Bei italeta chachu ya utendaji kazi kwa watumishi wetu wa Sengerema hospitali. Tunashukuru sana kwa niaba ya uongozi wa hospitali. Asante. Ni kumbukumbu kwanza kwa watumishi kwamba siku ya leo wamepata zawadi. Pili, nafikiri watakuwa tayari kwa ajili ya utendaji wao kazi bora, kwa sababu kama mkurugenzi alivyojitambulisha kwamba anasapoti serikali ya awamu ya 5 kwa ajili ya motisha kwa watumishi, hasa kwa afya, kwa kazi nzuri wanazofanya. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.